Wa wilaya ya Rorya. Nakiri kupokea Mwenge wa Uhuru ukiwa salama, unawaka, unang'aa na kumeremeta. Vile vile nakiri kupokea wakimbiza mwenge wa kitaifa na wa kimkoa wakiwa salama na afya njema. Mwenge wa Uhuru wilaya ya Rorya utakimbizwa kilomita 89.9 kwa ajili ya kuweka mawe ya msingi, kuzindua, kutembelea na kukagua miradi mitano yenye thamani ya shilingi bilioni 1.3. Kwa niaba ya wananchi wote wa wilaya ya Rorya, tuko tayari kuukimbiza mwenge huu, kuutendea haki kadri ya itifaki itakavyotuongoza. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Makofi, makofi, makofi tafadhali. Sasa Mwenge wa Uhuru rasmi wilaya ya Rorya, Mheshimiwa mkuu wa wilaya.
Ninao kamati ya ulinzi na usalama, lakini upande wangu wa kushoto naomba kipekee nitambulishe mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Rorya, lakini vile vile kwa heshima ninao viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi, ambapo tunasema sisi ni wauza duka, lakini wao ndio wenye duka. Naomba tunyoshe mikono. Mkurugenzi, nyosha mkono. Kamati ya siasa ya wilaya, naomba tunyoshe mkono. Lakini ninaye mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Rorya, makamu, naomba tafadhali unyoshe mkono. Lakini kipekee kwa heshima kubwa na taadhima, naomba niwakaribishe waheshimiwa madiwani wote wa wilaya hii ya Rorya, naomba tupunge mkono. Madiwani oye! Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, sisi wana Rorya ambao tumeasisiwa na tumezaliwa kutoka Tarime. Kwa hiyo Tarime sasa hivi ni babu, sisi ni mtoto, tuko tayari kuendelea kuhakikisha kwamba tunamlea vyema. Na hapa Rorya Waswahili wanasema kipele kimepata mkunaji. Karibu sana kiongozi, na tuko tayari kuanza mbio za mwenge. Karibu kiongozi, tuongoze. Tulishe wananchi wote wa wilaya ya Rorya, naomba tupige shangwe na vigelegele. Nakushukuru kwa kutimiza wajibu wako kwa heshima, kwa kutimiza wajibu wako wa kukimbiza mwenge kwa mafanikio. Nakushukuru na nakupongeza sana. Sasa hivi kipekee naomba sasa nikuage baada ya kunikabidhi na mimi niendeleze kijiti hiki, lakini ikikupendeza, kabla hujaondoka, naomba nikukaribishe kifungua kinywa. Sisi wana Rorya ni wakarimu. Kipekee naomba sasa kiongozi utuongoze kwa ajili ya kukimbiza mbio hizi. Asante, tuko tayari.
Ndugu Saili Nyanzabara GERARUMA, tarehe 30 Juni 2022. Utangulizi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, kikundi cha Upendo kilianzishwa mwaka 2020 kikapata hati ya usajili yenye namba HWR mkwaju MJ mkwaju USJ mkwaju 2021 mkwaju 98. Kikundi kina jumla ya wanachama 10, wote jinsia ya kike. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, lengo la kikundi ni kujikwamua kiuchumi ili kuondokana na umaskini kwa wanakikundi na jamii yote kwa ujumla. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, shughuli za kikundi ni ufundi na ushonaji wa nguo, kuchapisha maandishi kwenye t-shirt na kwenye vyombo vya nyumbani. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, kikundi kilianza na mtaji wenye thamani ya shilingi 1,590,000. Ndugu kiongozi wa mbio za mwenge maalum za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, kikundi kinaishukuru serikali na halmashauri kwa ujumla Kwani tumefanikiwa kupata mkopo wa shilingi milioni 5 katika awamu mbili tofauti. Awamu ya kwanza tulipokea tarehe 29 mwezi wa 11 2021 kiasi cha shilingi milioni 4, na awamu ya pili tarehe 11 mwezi wa 6 2022 kiasi cha shilingi milioni 1 kutoka kwenye mfuko wa wanawake, vijana, watu wenye ulemavu wa halmashauri wa wilaya ya Rorya. Aidha, mkopo huu ulitumika kununua vyereani, mashine za kudarizi, mashine za kuprinti t-shirt, vitambaa na vitenge vyenye thamani ya shilingi milioni 5. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, vijana hawa 10 wamejipatia ajira kutokana na mradi huu kujikimu kiuchumi wao na familia zao. Aidha, kinaendelea ukuzaji wa ujuzi kwa vijana wengine 4 ambao wakihitimu watajiajiri wenyewe na pia kuweza kuajiri vijana wengine. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, kikundi kinao mkakati wa kufikia hatua ya kiwanda, kwani kwa kuimarisha shughuli za ushonaji na uchapishaji wa nguo. Hitimisho. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, kwa heshima na taadhima, tunakuomba ukague shughuli za kikundi. Imeandaliwa na mkutano mkuu wa kikundi na kusomwa kwenu na Bi Veronica Paulo, katibu wa kikundi.
Mpaka sasa
Tumesharejesha 1,158,000.
hizo zingine kwa nini mjamaliza? Mpaka sasa mnasubiri nini mmalize tuwapatie ile nyingine nyingi? Hamtaki hela nyinyi?
Tunarejesha kidogo kidogo kila mwezi.
Hivi umenielewa nilichokuuliza? Kwa nini hizo zingine mjamaliza hizo tuwapatie zingine nyingi? Sisi zote tuwapatie kama milioni 20, 25 au msitaki?
Tunataka
Sasa mtushawishi sasa, kwa nini mjamaliza zote?
muda wa kumaliza bado.
Kwani ukimaliza kabla ya muda inazuiliwa? Sasa kumbe nini?
Tunarejesha kila mwezi kidogo kidogo.
Kwa hiyo kwa nini usirejeshe yote? Kwa nini usirejeshe milioni 2.5?
Tutajitahidi kulingana na mapato.
Kwa nini milioni 2? Sasa vile tu mtajitahidi. Safi. Kazi nzuri. Kazi inaendaje sasa?
Kazi kama hivi unavyoiona.
Sasa mimi naiona naona sasa kumetulia
Basi tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri.
Mbona mnanijibu majibu ya Kiswahili ya Kiswahili hata muelewe.
Tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri, sio kama tulipoanza, kwa hatua tuliofikia.
Haya ndio maneno ya kuzungumza. Wateja wapo, si ndio? Safi sana.
Ujenzi huu wa vyumba viwili madarasa na ofisi moja ya walimu katika shule shikizi ya Tanu ulianza tarehe 1 Novemba 2021. Baada ya kupokea fedha kiasi cha shilingi milioni 40 kupitia mpango wa Uviko 19 na baada ya kuundwa kwa kamati tatu za ujenzi kwa mujibu wa mwongozo wa serikali. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, ujenzi wa mradi huu wa vyumba viwili madarasa na ofisi moja ya walimu ulianzishwa na nguvu kazi kwa nguvu kazi za wananchi, ikiwa ni kituo cha elimu ya awali kwa lengo la kuwapunguzia watoto wenye umri wa kuanza darasa la awali umbali wa kutembea kutoka nyumbani hadi shuleni. Mwaka 2020 serikali ya kijiji kwa kushirikiana na wananchi waliweka mikakati ya kuendeleza shule hii ili kuwa shule ya msingi kwa kujenga vyumba vitatu vya madarasa na choo cha matundu mawili. Mwaka huo wa 2020 uongozi wa wilaya uliamua kupandisha hadhi shule hii kuwa shule shikizi ili kuunga mkono juhudi za wananchi zilizoanzishwa na jamii. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, hadi kufikia sasa ujenzi huu wa vyumba viwili madarasa umekamilika na hivyo jumla ya wanafunzi 247 wamepata sehemu ya kujifunzia na pia itasaidia kuboresha mazingira ya kufundishia. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, kwa heshima na taadhima tunakukaribisha sasa ili uweze kuweka jiwe la uzinduzi katika vyumba viwili madarasa ili viweze kutumiwa na walimu na wanafunzi kwa ajili ya kufundishia na kujifunzia.
Mama Samia oye! Dkt. Mwinyi oye! Sasa ndugu zangu, kipekee baada ya Mwenge wa Uhuru kufika hapa na kiongozi kutuongoza kukagua na kufanya mambo mengine mawili matatu ya kitaalamu kwa mujibu wa utaratibu, sasa tuko tayari kama Wanarorya kusikiliza mwongozo atakaotoa. Karibu sana kiongozi.
Rorya, Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Safi. Ndugu zangu wanafunzi, Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Ndugu zangu wana Rorya, ndugu zangu wa kitongoji hiki cha Tanu, Mwenge wetu wa Uhuru umefika hapa kwa lengo la kutembelea, kukagua kisha kuzindua mradi wa madarasa mawili na ofisi moja ambao tayari ushajengwa kwa fedha za Uviko. Ndugu zangu, katika ukaguzi ambao Mwenge wa Uhuru umefanya juu ya mradi wetu, mradi ndio tayari ulishajengwa kwa matumizi ya watoto wetu, Na ukizingatia ilikuwa ni shule shikizi na sasa ni shule tayari inajitegemea kwa sababu tayari ina sajili yake. Katika zoezi la sensa ya watu na makazi, ndugu zangu, itafanyika tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2022. Hakikisheni mshiriki, zoezi hilo ni la muhimu sana kwa maana yetu sisi kama wanatano, sisi wana Rorya sambamba na taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni muhimu sana ndugu zangu, hakikisheni mnashiriki itakapofika tarehe 23 mwezi wa 8. Baada ya kusema Mheshimiwa mkuu wa wilaya na zindua mradi.
Kusoma.
Shule ya msingi Tanu limewekwa na walimu Sahili Nyanzaba Johnson.
Nyalombo kwa kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2022 ndugu Sahili Nyanzabala GERARUMA tarehe 30 Juni 2022. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa, mradi wa maji ya bomba Nyalombo unatekelezwa katika kijiji cha Nyalombo kilichopo kata ya Nyamtinga wilaya ya Rorya kwa kutumia fedha za mfuko wa maji wa taifa, yani National Water Fund. Chanzo cha mradi cha maji katika mradi huu ni visima vitatu virefu vitatu vyenye uwezo wa kuzalisha maji kwa wastani wa lita 4300 kwa saa. Mradi huu una uwezo wa kuhudumia watu wapatao 6898, ila kwa sasa mradi unahudumu jumla ya wananchi 4060 wa kijiji chote cha Nyalombo. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa, miundombinu iliyopo katika mradi huu ni pamoja na ujenzi wa vituo 15 vya kuchotea maji, ujenzi wa tanki la cubic mita 90, ujenzi wa tanki la kuvunia maji ya mvua lenye ujazo wa kilomita la mvua wenye ujazo wa cubic mita 25, ujenzi wa ofisi ya Sijuso, ujenzi wa birika kunyeshea mifugo, ujenzi wa nyumba ya nishati ya umeme na mlinzi pamoja na choo, ujenzi wa sampu, ujenzi wa mfumo wa nishati ya umeme ya gridi ya taifa na ujenzi wa mtandao wa bomba pamoja na bomba kuu umbali wa kilomita 7.6 mtandao wote kwa ujumla. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa, mkataba wa ujenzi wa mradi huu una thamani ya shilingi za Kitanzania milioni 847 na mradi huu unatekelezwa na mkandarasi Gaimo pamoja na Gemjo. Mpaka sasa mradi huu umegharimu kiasi cha shilingi milioni 515 bakao kwenda vitongoji vya vijiji vya Usamba, Ladienya pamoja na ununuzi wa pampu moja mpya. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa, pamoja na changamoto mbalimbali zilizojitokeza wakati wa utekelezaji wa mradi huu, kwa sasa mradi unatoa huduma na chombo cha watumia maji ngazi ya jamii yani Sibiuso kipo kinafanya kazi na kinasimamia mradi wake.
Wana Nyarombo, wana Rorya, Mwenge wa Uhuru umefika hapa kwa shughuli yake maalum ya kuendelea kumulika na kuangalia yale yote ambayo yanastahili kuangaliwa. Sasa kipekee naomba tumkaribishe kwa makofi kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru 2022 ndugu yetu GERARUMA. Naomba makofi kwake. Karibu sana kiongozi kwa ajili ya mwongozo wako.
Nyarombo, Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Safi. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi safi! Safi. Ndugu zangu wana Nyalombo, Mwenge wetu wa Uhuru umefika hapa kwa lengo la kutembelea kwa mradi huu kisha kuweza kuzindua mradi tayari kwa ndugu zangu wana Nyalombo kuweza kutumia. Ndugu zangu, mtekelezaji wa huu mradi ni Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, anahakikisha wananchi wake wanapata huduma ya maji na ikiwa ni sehemu ya kutekeleza moja ya sera ya kumtoa mama ndoo kichwani. Kwa hiyo ndugu zangu, mradi ndio huu umejengwa, mradi tayari umeshakamilika, tayari kwa matumizi. Kuna miundombinu mbalimbali iliyoko katika mitaa yetu tunayoishi, kwa maana DP na mabomba yamelazwa. Tutunzeni hiyo miundombinu, tutunzeni hiyo miundombinu iweze kudumu, tusaidie sisi na vizazi vyetu. Pia kwa wale ndugu zangu ambao mnakuwa mna uwezo, mko vizuri, karibuni, ongeeni na viongozi muweze kuvuta maji kwenye kaya zenu. Vuteni kama maji kwenye kaya zenu, hilo sasa swala kumtoa mama ndoo kichwani litakuwa limekaa vizuri. Maana mama tena hawezi kubeba ndoo pale kwenda wapi? Anaenda tu pale kama ni kisikia chake anakinga, na kilo chake kidogo kidogo anaweka, mambo mengine mazuri yanaweza kuendelea. Pia ndugu zangu, sambamba na hilo, juu ya swala zima la mradi, mradi umetekelezwa vizuri, ndio kuna changamoto ndogo ndogo, kasoro ndogo ndogo ambazo pengine zinasababishwa na binadamu au uzembe kidogo kuhusiana na swala zima la miundombinu ambayo imewekwa ndani ya ile pump house. Mmeshapewa maelekezo viongozi watendaji, mmeelewa nini cha kufanya, nyinyi ni wataalamu, ongeeni bwana. Yaani pump house inakaa vile duka la vifaa vya ujenzi, kwamba ukija unaweka pale tatu tunajaribishia. Mkae mazingira ambayo ni mazuri eh.
Mradi ni mpya sasa hivi mradi unaonekana kama vile mradi wa zamani. Mradi upendeze na mwingine tusiweze kuendelea mbele. Uonekane kweli wewe uko sawa sawa na mfumo. Na jambo lingine, hii miradi ya maji viongozi mmekuwa mkitekeleza, mnaiweka chini ya watu wa jamii za maji nani CBUSO eh? Ehe. Alafu mkishawapatia CBUSO sasa yenyewe mlikuwa na akili fupi, mnawasusia. Bwana wewe, umempatia CBUSO. CBUSO hana dhamana ya serikali ya kusimamia maji. Wewe ndio una mwenye dhamana hiyo, endelea kusimamia maji. Wewe CBUSO mwachie endelea kufanya kazi yake kulingana na utaratibu uliomwekea. Wewe mwisho wa siku pata ripoti. Sambamba na hilo, ndugu zangu wana Nyalombo, niendelee kuwakumbusha tukushiriki zoezi la sensa ya
Afya. Kata ya Nyamagaro ilipokea jumla ya fedha za ujenzi kiasi cha fedha shilingi milioni 500 zilizotokana na tozo kutoka serikali kuu kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza kituo kilipokea shilingi milioni 250 ambazo zilitumika kujenga majengo mawili, jengo la wagonjwa wa nje yaani OPD, maabara na kichomea taka. Awamu ya pili zahanati ilipokea kiasi cha shilingi milioni 250 kwa ajili ya ujenzi wa majengo mawili, jengo la upasuaji lililounganishwa na jengo la wazazi na jengo la kufulia. Ujenzi awamu ya kwanza ulianza tarehe 16 Novemba 2021 baada ya kuundwa kwa kamati za ujenzi kwa mujibu wa mwongozo uliotolewa na serikali. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mradi huu mpaka sasa umegharimu kiasi cha shilingi milioni 285,740,000. Aidha, wananchi wamechangia jumla ya shilingi milioni 18,240,000 ikiwa ni nguvu kazi, na kiasi cha shilingi milioni 17,500,000 ni fedha zilizotolewa na mfuko wa kuchochea maendeleo wa jimbo. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, kwa heshima na taadhima tunakuomba ukague na kuweka jiwe la msingi kwenye majengo yetu yatakayotumika katika kuboresha huduma ya afya kwa wananchi na hatimaye tuweze kushiriki kikamilifu katika zoezi la sensa ya watu na makazi ifikapo tarehe 23 Agosti 2022 tukiwa na afya njema. Taarifa hii imesoma kwako na Noel Bernard, mganga mfawidhi zahanati ya Nyamagalo. Naomba.
Nyamagalo Mwenge wa Uhuru oye! Nyamagalo Mwenge wa Uhuru safi! Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi safi! Ndugu zangu wana Nyamagalo, Mwenge wa Uhuru umefika hapa kwa lengo la kukagua mradi kisha kuweka jiwe la msingi katika mradi wa ujenzi wa kituo hiki cha afya Nyamagalo. Ndugu zangu, katika ukaguzi ambao Mwenge wa Uhuru umefanya juu ya mradi wetu, mradi ndio kama mnavyoona bado katika utekelezaji. Zaidi kuendelea kuwakumbusha watendaji wetu juu ya suala zima la kuzingatia viwango na ubora wa utekelezaji wa mradi, ikiwa ni sambamba na kuendelea kuwashirikisha wataalamu katika suala zima la mradi. Viongozi wetu tumekuwa, watendaji wetu tumekuwa mkijisahau katika suala hilo. Acheni washirikishe wataalamu katika suala zima la hizo kamati za miradi ili mambo mengine yote yaweze kwenda vizuri. Maana
Twende pamoja, twende pamoja, tufanye mazoezi. Chaka mchaka huo, ndio sijasikia. Unga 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 unga. Uholanzi, yeye ni miongoni, huyu hapo miongoni mwa waliotafuta fedha za kuanzisha mradi huu. Tunakushukuru sana Jonathan, mpigie makofi sana sana sana. Asante sana kiongozi wa mbio za mwenge kitaifa kwa kutambua michango ya wadau wengine hata wanaotoka nje ya nchi yetu wanaosaidia juhudi za serikali kuleta maendeleo kwa wananchi.
Profesa Lola.
Profesa Laura tafadhali, amefanya kazi. Dada yetu Victoria anatoka Netherlands, ana mwakilishi wake hapa hata sasa mwakilishi Analyst, naomba usogee Analyst, sogea pale upokee kwa niaba ya Victoria.
Annelies
Victoria yuko Netherlands na yeye ametoa fedha kwa ajili ya mradi huu. Hata sasa Analyst anapokea kwa niaba yake. Jamani, tupige makofi vigelegele. Kazi kubwa sana, kazi kubwa sana wanayoifanya. Asante sana, asante sana.
Kwenye lishe sasa. Kuona.
Piga kelele! Huyo ni rafiki mkubwa sana wa mkuu wa wilaya yetu wa Rorya.
Rafiki yake sana. Piga kelele! Pa, pa, pa. Mzee wa kulamba sukari hatari. Huyo ndio Daktari Yusto bwana. Peleka salamu nyingi sana nchini kwenu Uholanzi.
Asante.
Lakini pia tunaweka na madini lakini na vitamin kwa ajili ya kuongeza ubora wa kile tunachokitengeneza.
Yes.
Na hii ndio vitamin tunayotumia.
Sawa sawa.
Na hapa tumeonyesha namna tunavyofanya kupakia. Tunaweka hivi vinne, tukipima kila begi inabeba 90, ambapo mabegi manne yakiwa kwa pamoja yatakuwa ni 360.
90 kwa maana ya gramu au nini?
Ndio, gramu mfuko mmoja gramu 90, kwa hiyo mifuko minne itakuwa ni 390 gramu.
Ili Nyanzabara GERARUMA. Nikaona nipite huku niwasalimu ndugu zangu ambao kidogo mnajaribu kidogo kutengeneza afya za Watanzania hawa. Kwa jamani, kazi nzuri mnaifanya, mfanya jambo la heri kwanza kuwaleta hospitali. Endeleeni kushirikiana na wataalamu, sikilizeni maelekezo mnayopewa, na nyinyi mkitoka pamoja mkawe mabalozi kwa wengine wote huko, kuhakikisha magonjwa, maradhi ya utapiamlo, udumavu kwa watoto tunayatokomeza. Tunaelewana ndugu zangu? Au mnielewi ndugu zangu wana Shirati, nizungumze Kijaruo? Eh? Ah, mnanielewa eh?
Kuweza kusaidia hizo huduma ziendelee kuwepo kwa ajili ya watoto wetu.
Taarifa summary unataka kufanya hapa kwa ufupi, wala tunavielewa.
Ni sahihi kabisa. Hapa mbele kuna gongo, kuna madawa kulevya aina ya bangi, pia kuna nyavu haramu. Hizo ni sehemu ya shughuli za jeshi la polisi katika wilaya ya Rorya. Wilaya ya Rorya, uhalifu mkubwa ni uvuvi haramu, lakini pia kuna madawa kulevya hasasa ni bangi. Ingawa sio sana kulinganisha na wilaya zingine za jirani, lakini pia tuna unywaji wa pombe haramu kwa maana ya gongo. Jeshi la Polisi Tanzania kwa maana kwamba wilayani Rorya kwa kipindi cha mwezi Januari hadi mwezi wa sita, katika kazi ambazo zimefanyika, sehemu moja hapo kuna vielelezo ambavyo vipo mbele ya kiongozi wa mkuu wa Mwenge, ambapo kuna madumu 25 ya gongo, lakini pia kuna kilo 200 za bangi, lakini pia kuna nyavu haramu pisi 305. Hizo mashauri yake tayari yamekamilika kisheria, kwa hiyo zipo tayari kwa kuteketezwa.
Zike anayamwaga kweli kweli, makofi na vigelegele. Halafu tunaondoka. Haya, sasa kiongozi wa mbio za mwenge anaelekea kwenye bangi kwa ajili ya kuiteketeza petroli. Nyavu haramu hali kadhalika, kwa sababu bangi sio rafiki. Makofi na vigelegele wakati wa dereva gari ya matangazo, washa gari lako. Baada ya hapa sisi tutaondoka, hatuna la ziada.
Wakati ya mbio za Mwenge wa Uhuru wilayani Rorya tarehe 30 Juni 2022. Utangulizi. Mheshimiwa Rais, sisi wananchi wa wilaya ya Rorya tunayo furaha kubwa leo kupokea na kuukimbiza Mwenge wa Uhuru mwaka 2022 kwa kuwa tunatambua Mwenge wa Uhuru ni kichocheo kikubwa cha maendeleo, uzalendo, umoja, mshikamano na kudumisha amani ndani na nje ya taifa letu kwa kuleta matumaini pasipo na matumaini, upendo palipo na chuki na heshima pale palipo na dharau. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza kwa dhati kwa mapambano ya mabadiliko makubwa ya kukuza uchumi na kufanya nchi yetu kufikia uchumi wa kati. Tunakuunga mkono kwa 100% ili kufikia azima ya Tanzania ya viwanda ifikapo 2025 kwa kufanya kazi kwa bidii na kudumisha amani na utulivu katika maeneo yetu. Mwenge wa Uhuru 2022 semayo sensa ni msingi wa mipango ya maendeleo, shiriki kuhesabiwa tuyafikie maendeleo ya taifa. Katika juhudi za kuhakikisha zoezi la sensa na watu na makazi 2022 Fanyika kwa ufanisi na tija, wilaya inaendelea kuelimisha na kuhamasisha wananchi katika mikutano ya hadhara, vipeperushi kwa wanafunzi ili wavisome mbele ya wazazi wao vyenye ujumbe mfupi usemao sensa kwa maendeleo, jiandae kuhesabiwa tarehe 23 mwezi wa 8 2022. Hitimisho. Mheshimiwa Rais, tumepokea mbio za Mwenge wa Uhuru na kukimbiza kilomita 89.9 katika wilaya ya Rorya. Ulete tumaini pale ambapo hakuna matumaini, upendo mahali palipo na chuki na heshima palipojaa dharau. Pia tumepokea ujumbe wa Mwenge wa Uhuru wa mwaka 2022 na kuahidi kuutii na kuuzingatia. Sisi wananchi wa wilaya ya Rorya tunakuahidi kuwa tuko nawe bega kwa bega katika kuunga mkono juhudi zako za kuiletea nchi yetu maendeleo. Tutaulinda Mwenge wa Uhuru na kuukabidhi kwa wenzetu wa wilaya ya Musoma ukiwa salama. Kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Rorya, tunawaombea wakimbiza mwenge kitaifa heri na mafanikio katika safari yao ndefu hadi waufikishe salama Mwenge wa Uhuru siku ya kilele tarehe 14 Oktoba 2022 mkoani Kagera. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Ni sisi wananchi wa wilaya ya Rorya. Kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba kuwasilisha.
Kufikie kiongozi wa mbio za Mwenge 2022 Sahil Nyanzabara GERARUMA, naomba nikukabidhi risala hii ya utii kwa niaba ya wananchi wa Rorya.
Rorya, mimi Sahili Nyanzabara GERARUMA, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2022, napokea na kukiri kupokea risala ya utii ya wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Rorya. Naahidi kuifikisha kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama ulivyonikabidhi. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Juma Chikoka, mkuu wa wilaya ya Rorya, na kukabidhi Mwenge wa Uhuru Dr. Halfani Haule, mkuu wa wilaya ya Musoma, na kukabidhi mwenge ukiwa salama, unawaka, unang'aa na kumeremeta. Lakini nakukabidhi wakimbiza mwenge wa uhuru wa kitaifa na wa kimkoa wakiwa salama na afya njema. Ee Mwenyezi Mungu akusaidie.
Mimi Dr. Alfani Boniface Haule, mkuu wa wilaya ya Musoma, nakiri kuupokea Mwenge wa Uhuru ukiwa unawaka na kumeremeta, na ninaahidi kuutunza na kuulinda. Nakiri pia kuwapokea wakimbiza mwenge kitaifa na kimkoa, nao pia naahidi kuwatunza wakati wote watakapokuwa hapa Musoma.